Hii ni Mtoro TV.
Akamwambia ni lazima umuulize mwenye elimu, fasalu ahla dhikri. Sio mimi bwana nimesoma lugha. Hata ukasoma lugha alfu, ni lazima ukapige magoti mbele ya mwanachuoni, sababu utazikuta hukumu ndani ya Qur'ani zafanana na nyingine waweza kutukua kiasi, lakini huruhusiwi. Mmoja alikuja katika darasa ya Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi yuwasomeshe. Katika kusomesha, na ilikuwa siku za Ramadhani, akaja bwana mmoja akamuuliza Imamu na Shafi'i, mimi nikiwa nimefunga Ramadhani naweza kumbusu mke wangu? Fatwa hiyo sasa, usikia fatwa ndio hiyo, na mwenye kujibu ni mufti. Ya Imam, mimi nimefunga Ramadhani naweza kumbusu mke wangu? Akamwambia huwezi, huwezi. Haikupita muda yule katoka, kaingia mwingine. Ya Imam na Shafi, mimi nimefunga naweza kumbusu mke wangu? Akamwambia waweza. Hukumu ni moya, yani kadhia, kesi ni moya, lakini hukumu mbalimbali. Ule auliza kumbusu mke wake Ramadhani, Imam Shafi ambaye huwezi, fai. Pale pale kaingia mwingine akamwambia waweza. Wanafunzi walistaajabu, akamwambia vipi mwana? Imam Shafi akamwambia yule wa kwanza alioingia, nikimuona tu sura zake, kwanza alikuwa una sura za uvulana, na nikahisi huyu kaoa karibu, nikimruhusu kumbusu mkewe aweza kapita mipaka. Huyu wa pili alikuwa kesha kuwa mzee, hata zitu zitakapokutaharaki aweza kumbusu mkewe katoka. Kadhia kesi ni ile ile, kwa huyu hukumu mbali na huyu hukumu mbali. Huwezi tu kunena hayafaa. Mmoja alikuwa na mkewe, wapendana, mke anampenda mume na mume ampenda mke. Baba akamwambia, mwanangu, huyu mke mimi simpendi, mwate, mpe talaka. Mtoto yule kashangaa, kashangaa, mke anipenda mimi nampenda, nimwache nimpe talaka? Kila kimuuliza wanazuoni wale hao wazengeao hizo fatwa, lazima muache, lazima mpe talaka. Huoni Sayyidina Umar bin al-Khattab alimwambia mtoto wake Abdullah bin Umar, muache huyu mke mimi simpendi, na akamwacha. Na wewe lazima muache, ufuate amri ya babako, wa bil walidaini ihsan. Masala akafika kwa Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal akamwambia usimwache. Baba akanambia, akamwambia hata mababa 10. Wale wakaulizana, vipi bwana, na yule mwana Sayyidina Umar kalazimishwa na babake kumwacha na akamwacha, akampa talaka. Kamrudia, akamwambia watu bwana wamenikalia kuniuliza. Akamwambia naam. Wewe mtoto wewe ukiwa utakuwa ni kama Umar, kama Abdullah bin Umar na babako kama Sayyidina Umar, muache. Lakini wewe nani na Sayyidina Umar ni nani? Na wewe mtoto wewe nani na Abdullah bin Umar? Sio tuko hili umpe hili. Akamwambia usimwache. Sasa utaona kesi ni moja, lakini hukumu ziko mbalimbali. Mfalme na nusu imeingia, alikula Ramadhani mchana, akawaita wale wafalme wake wale, Kwamba kila kitu sawa sawa. Akamwambia mimi nimekula, nimemgilia mke wangu Ramadhani mchana. Na hukumu ya sharia, ukimgilia mwanamke mkeo, hata sio kwa mkeo, ukimgilia mwanamke Ramadhani kwa khiari yako, basi kuna mambo matatu. Utafunga miezi miwili, shahraini mutatabiaini, miezi miwili mfululizo. Ukishindwa siku moja tu utaanza upya. Au ulishe maskini 60, kwa uchache kila maskini kibaba. Au mwate huri mtumwa, sababu Uislamu unabidia kuwafanya watu wote wawe waungwana. Tafuta mtumwa mwate huri. Mfalme akawaita ulama wake kwamba mimi nimemgilia mke wangu mchana kwa khiari yangu, nifanye nini? Hakuna neno, lisha maskini 60 basi. Walishe maskini 60. Hakukina yule mfalme, hakutosheka. Kauliza uliza, kaambia yuko tena mwanachuoni mmoja mbali huko nje ya mji, kamuita. Akamwambia mimi nimemgilia mke wangu mchana, sasa nifanye nini? Akamwambia utafunga miezi miwili mfululizo. Hakuna njia nyingine, hakuna. Lazima upige miezi miwili mfululizo. Ukishindwa siku moja tu zitapotea miezi miwili yote, leo utaanza upya. Akawaita wale maulama zake, akamwambia msikizeni huyu. Akamwambia lazima afunge miezi miwili tena mfululizo. Si iko ndia tu bwana ya kulisha maskini 60, yani ni kumpa tabu zote mfalme. Akamwambia huyu tukimwambia alisha maskini 60, ye siku moja tu kwake hulisha wangapi? Mwate funge miezi miwili mfululizo, ashike adabu, asichezee dini. Ikiwa nkualisha maskini 60, huyu kila siku hulisha zaidi ya watu 60. Mfalme akamwambia wewe ndio utanifaa. Sasa zile fatwa ni kama daktari kukupa dawa. Huwezi kwenda duka la madawa, wewe limeandikwa duka la dawa, nataka dawa. Kwa sababu gani? Umemwona fulani alishikwa na matumbo akanunua dawa ile, na wewe ukaenda kununua ile, mpaka tabibu akuandikie. Yaweza kuwa tumbo lako na yule lote ni moja, lakini tabia ya tumbo lako, huyu ataka dawa fulani na huyu tabia yake mwandikie dawa fulani. Basi na haya masala ya elimu sio yote yana wenyewe. Mola alipotuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye dhikri. Dhikri bikulli ma tahmiluhu alkalima min maana, wenye dhikri ndio ulama, waulizeni.
Hii ni Mtoro TV.